Naam, mtazamaji wa Kipepeo Digital TV, habari za wakati huu. Jina langu ni Beatrice Msami. Hayawi hayawi sasa amekuwa ni ile siku kubwa ya uzinduzi wa taasisi ya WAUBA. WAUBA ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali basi inayojihusisha na utoaji wa elimu kuhusu usalama barabarani. Tuko kwenye viwanja vya Mbagala Zakhem. Kama tulivyosema, basi mambo yatakuwa ni mengi katika siku hii ya leo ya uzinduzi. Kama unavyoona basi vifaa vya muziki ndio vinashushwa hapo, kwa maana kutakuwa kuna burudani za kutosha, lakini pia bila kusahau lile zoezi letu la uchangiaji wa damu. Gari kama tunavyoliona hapo na vifaa vyake ndio vinawasili hapa uwanjani. Basi nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kujiongea basi kwenye viwanja hivi kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na usalama barabarani, lakini pia uchangiaji wa damu na burudani za kutosha. Karibu sana. Lakini pia niko na kaka hapa bodaboda ambaye nitamuhoji mawili matatu, tueleze basi anafahamu nini kuhusiana na usalama barabarani, kwa maana na yeye ni mdau mkubwa sana wa barabara. Kwa jinsi ulivyovaa unavyoonekana ni mdau mkubwa sana wa barabara, ni bodaboda kama sikosei.
Ndiyo bodaboda.
Unafahamu nini kuhusiana na elimu ya usalama barabarani?
Kwanza ni kujikinga. Kujikinga kwanza mimi mwenyewe, pia aliyoko mbele yangu na nyuma yangu.
Ndio.
Yeah.
Na kwa wale ambao hawafanyi hivyo unawaambiaje au unasemaje kuhusiana na hao? Maana naona wewe umepigilia vizuri, una kizibao chako hapo reflector, una kofia ngumu. Kuna vijana bodaboda ambao tunaona hawafanyi hivyo, unawazungumziaje kuhusu hao?
Kubwa kwanza mwili wa binadamu hautafuti. Kwa bodaboda wenzangu na shauri wavae viatu kama mimi nimevaa hivi.
Ndio.
Sema leo nivaa suruali fupi kwa sababu nguo zingine nimefua. Na huwa anavaa suruali ndefu. Wavae elementi kwa kinga walioko mbele yetu na wa nyuma yetu na pamoja na yeye mwenyewe kwa barabarani.
Kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Adija Chingo.
Sawa. Na pia tuna jambo lingine hapa la taasisi ya WAUBA inajihusisha na mambo ya usalama barabarani. Na wewe unafanya usafi barabarani. Vipi hivi vitu vinahusiana vipi? Usafi wa barabara pamoja na usalama wa barabara?
Vyote vinajihusisha kwa sababu barabara inatakiwa iwe safi na mazingira sehemu zote yanatakiwa iwe safi, sio barabarani tu au sio sehemu za biashara tu, ni maeneo yote ya kijamii yanatakiwa yawe masafi.
Ndio. Vipi, ushawahi kushuhudia ajali? Au wewe mwenyewe ushawahi kupata ajali?
Nimeshawahi kupata.
Ilikuwaje labda kwa kifupi?
Aisee, nilikuwa kwenye gari ya kazini, bahati mbaya pale Mzinga ikaacha njia, kaingia kwenye mtaro, lakini nashukuru Mungu nilitoka salama.
Kwa ulivyo, ilikuwa ni uzembe, ilikuwa ni miundombinu au ilikuwa shida ni nini?
Kiufupi naona kama miundombinu, kwa sababu eneo lile ajali zimekuwa ni nyingi.
Na kilichokusaidia mpaka ukatoka salama, ulikuwa labda umejilinda, makofia ngumu na vitu kama hivyo, au ilikuwa ni nini?
Nilivaa kofia ngumu na Mungu naye pia namshukuru kwa hilo.
Namshukuru Mungu. Labda ulishawahi kushuhudia tukio la ajali au labda ulishawahi kupata ajali?
Mimi kushuhudia ajali ni nyingi kutokana na kazi zangu. Mimi ni askari mstaafu. Kwa hiyo ajali sehemu yoyote muda wote mimi nashuhudia na ni nyingi tu.
Ndio.
Naam.
Asilimia kubwa shida ni nini? Ni uzembe au ni miundombinu?
Wengine ni wazembe, madereva, ile mtindo wanasema kwamba anapanua njia. Wengine ni miundombinu ya barabara vile vile ina cost vile vile kupata ajali kama hivyo.
Unawaambia nini vijana hususan hawa bodaboda, kwa sababu kidogo vya uendeshaji wao na vitu kama hivyo, wengine hawana elimu kabisa ya usalama barabarani?
Na washauri tu wale dereva bodaboda kwamba wachukue tahadhari kabla ya hatari, kutokana kwamba wasiende mwendo kasi au wasitanue, waangalie distance ya kuachana wale mabodaboda. Ukiangalia wengine hawana leseni kwa kweli, hata VETA hawajaenda kusoma. Kwa hiyo ni hatarishi. Naomba serikali kwamba wasomeshe hawa watu kila mtaa au kila kata au kila wilaya.
Sawa. Asante sana, nashukuru. Kazi njema.